Wewe kalma uliokuwa nayo ya kusaidia wanaopata matatizo. Kwa hiyo usithubutu, mimi nakuonya, kaa naye mbali, sio huyo tu, yoyote. Ni lazima ujitambue, wewe ni kiungo muhimu sana, sio kwangu tu, katika kijiji hiki chote. Kama ni kiungo muhimu, basi ni chumvi katika mboga. Ikikosekana hakuna ladha ya chakula. Kwa hiyo epukana na hao wote. Sawa mzee, nimekuelewa.
Ila mtoto una mguu hata una tanyoa yani. Maana hata ni ulambe.
Nioshe vizuri bwana.
Hala mke wangu, usijali kuhusu hilo. Hivi nisipokuosha mimi miguu atakuosha nani? Yaani hata leo ukirudi kwenu huko ukionekana una magaga, nitaulizwa mimi, je, ulikuwa unamfanyia nini mkeo? Miongoni ya vitu ambavyo natakiwa nikutendee na kuosha miguu pia likiwepo.
Ndimu yenyewe umeniletea haina hata maji.
Hala mke wangu, itakuwa nimekosea kuchagua kwa sababu zipo nyingi pale mtini, itakuwa zile zingine zina maji, hiyo imesahaulika kuwekwa maji hiyo. Ah.
Fanya haraka hapo maana nataka ukanitafutie na maembe.
Ha! Usijali kuhusu hilo. Embe naenda kukutafutia na kile kikopo chako cha kutemea mate pia nakiosha vizuri. Au ukiona sivyo, unaniambia mume wangu hachama, mimi nafanya unakuwa unatemea kwenye mdomo wangu.
Unaniumiza.
Taratibu taratibu, mdogo mdogo ndio mwendo, tutafika tu mke wangu. Naanza kwenye unyao, napanda mdogo mdogo.
Oya mwanangu, mimi sitaki kuamini kama Manga sasa hivi kawa vile.
Wewe utakukataa. Ndio kwamba twende ukajionee mwenyewe anachofanya Manga. Nadhani ushaamini kama ndugu yako kashapotea.
Ah, Manga ndugu yetu kakwama. Mimi sitaki kuamini. Ndio maana ndugu yetu Manga kijiweni kaadimika kama kiuno cha nyoka. Kumbe anamuoshaosha yule mtoto miguu. Hizo si dharau rafiki yangu hizo.
Sasa wewe ndio umeona anaosha miguu. Mimi nikutana kuna nazi na nyimbo anaimba. Kitaarabu kizuri kali Jakopa.
Ah! Aibu fedhea kabisa mwanangu, anatuaibisha Manga. Ila mimi nina wazo. Wewe si unakumbuka kipindi kile nilivyokufuataga nikamwambia Tanita kanasa shamba kwako? Si unakumbuka?
Sasa mimi nisimjue Tanita. Wakati mimi Tanita nilipanga damu zangu nikambake. Si ndio huyo si?
Ndio huyo huyo. Sasa yule ni mdogo wake na Tanita usichokijua.
Ah.
Bila shaka Manga kuna kitu kafanya. Mimi Manga namfahamu vizuri sana. Wewe mwenyewe unamjua Manga. We Manga akubali kumuoshaosha yule miguu pale kakaa kabisa Manga porojo zake. Manga huyu huyu. Ah, hapana. Sasa mwanangu Buzule, mimi naye twende sasa hivi kwa Manga. Tukamueleze kila kitu. Hawezi kutuaibisha vile mwanangu.
Subutu. Wewe ushasikia yule mdogo Tanita mdogo wake. Alafu na mimi niende. We, mimi siogopi.
Ah, kwa hiyo unapenda Manga, yani kuna kuendea Manga atafuadi nguo za ndani.
Ah, mwacha afue. Sikarogwa yeye kani nimerogwa mimi. Mimi siendi.
We utaniwekea usiku wetu.
Sasa subiri kwanza nikanywe maji.
Twende twende twende. Ah ah, we nakujua, we mjanja mjanja sana. Nywele kama yeye.
Ndo nini tena?
Hamna, ala kofi yangu mimi na asili ya kipaa kama bati, hata ukiweka maji kwa juu hayaingi. Ni kwa huyu.
Ulikuwa kauchawekeni kwa kipemba hapo.
Hamna.
Ah! Ah! Manga. Kama nitakukela useme.
Hala, umekuja kunikela kweli.
Kama nitakukela useme.
Oya, babu. Hey, oya. Acheni mambo yenu wanangu.
Ongeze complete. Yaani Manga huyu huyu ninayemjua mimi leo hii kakubali kuliosha miguu ili bibi la Kihindi. Ah, hapana. Hapana mwanangu Buzule.
Ah, mimi sipo huko. Ongea peke yako usishirikishe.
Oya. Hala, mbona siwaelewi? Mmekuja hapa mnajingatangata. Umbea tu uliowaja. Vipi? Kwa hiyo mnashangaa leo mke wangu kumuona na ujauzito, mlivyosikia mimi nimeasiwa.
Ila mimi sishangai. Si unamjua yule Tanita dada yake?
Dadake huyu hapa mchawi.
Nishakuambia kila
We, ishia hapo hapo. Una ushahidi gani kwa dadangu mchawi?
Kwani watu hawajui?
Alafu Mmanga, angalia na marafiki.
Ah, ala mke wangu. Hao mimi sio rafiki zangu. Toka nikupata wewe sijawahi kupata hata hiyo chance ya kwenda kutembelea marafiki. Na sina muda huo. Hivi unavyowaona hawa mke wangu wanafanania na mimi. Tofauti kabisa. Oya, ondokeni mke wangu hawataki.
Tuondoke sasa.
Wewe na uoga tu.
Ondoka, mnaangalia nini hapa?
Oga nini? Oh, ulifanya mazuri.
Oya, ondokeni babu. Mbona mna shobo?
Ndevu kaka mbale wa kuchoma.
Ondoka.
Huyu dadake mchawi huyu kamloga huyu, huyu kamsaidia kumloga huyu.
Hey.
Umemuona?
Kalogwa huyu.
Ondokeni.
Tuondoke.
Kaombe na sabuni basi.
Ondokeni.
Tuondoke sitaki.
Mke wangu bahati yao wale sio wa udongo, ungekuwa wa udongo ungemongonyoka na haya maji. Mke wangu samahani, maji yako nimewamwagia.
Yaani na wewe ukiangalia angalia na marafiki wa kuchagua. Eti nimekuloga. Mimi naanzaje kwanza kukuloga mume wangu?
Ndo hapo sasa, waulize vizuri, wale sio mimi. Unaloga kati mie mwenyewe.
Hebu achana na hao.
Mahaba yangu ndo yametukolea.
Hebu na wewe endelea kuniosha miguu.
Tulia. Sasa hivi sasa tunaenda kwenye steam. Kwa sababu nakuosha cha mwisho mwisho tuingie ndiki. Uongo eh? Nacheka nakutana nacho.
Umefuata nini?
Mkulu yuko wapi?
Kabla ya kumuulizia mkuu yupo wapi, unapaswa kwanza unipe heshima yangu mimi kama kiongozi wako.
Kiongozi? Wewe sio kiongozi wangu, na nimeshakwambia mara kadhaa, wewe huwezi kuwa kiongozi wangu. Kiongozi wangu ni mmoja tu, Kamba Tatu peke yake, na sio wewe.
Sasa leo nataka nikuonyeshe kama mimi mwenyewe ni kiongozi na nina mamlaka yoyote juu yako.
Mayasa, kwa nini unataka kutumia hasira kiasi hicho? Wewe ni kiongozi, hupaswi kufanya hayo. Tanita, nikwambie mara ngapi? Nimeshazungumza mara chungu mzima kwamba huyu ndio kiongozi wako. Kwa nini hutaki kumtii? Ina maana unakiuka amri yangu?
Sikupingi, lakini huyu hawezi kuwa kiongozi wangu. Kiongozi wangu ni mmoja tu, ni Kamba Tatu peke yake ambaye ni wewe, lakini sio huyu mtoto wako. Hawezi kuwa kiongozi wangu.
Hupaswi kuwa kiburi kiasi hicho, unapaswa kutii amri yangu. Umenielewa? Na kuanzia leo na siku yoyote, huyu atakuwa kiongozi wako. Naomba ulielewe hilo.
Siwezi kumtii kwa sababu sio kiongozi wangu mimi. Kiongozi wangu ni wewe na sio huyu. Siwezi.
Mayasa, wewe ni kiongozi. Nimekutawaza rasmi kuwa wewe ni kiongozi na utakuwa kiongozi. Achana na wajinga wajinga kama hawa. Umenielewa? Siku zote watatii amri yako.
Unaenda?
Nenda kupaka mafuta.
Sasa unikimbie ndugu yangu. Njoo.
Hivi naweza tutulia, hivi naweza kukuweka mwenyewe.
Buzure.
Na
Mimi najua kwamba unatembea na yule demu wangu.
sio kweli. Kama wanakwambia wanakuongopea tu, wanapenda kunisingizia
Buzure, hebu jiamini basi. Unajua handsome boy sana, eh?
kweli, lakini mimi sipo kweli na demu wako, sababu mimi ni mtoto mdogo.
Sikia Buzure. Yule demu natoka kuachana naye, sawa? Kwa wewe unaweza ukaendelea naye.
Mimi mtoto, labda niende ukaongee naye mwenyewe nikakuombe samahani.
Hamna Buzure, hebu jiamini basi.
Kweli mimi
Wewe endelea naye. Mimi nishaachana naye tayari.
hapa najiamini na kweli mimi siwezi, kwa sababu mimi ni mtoto, yeye ni mkubwa, labda utembee na wewe.
Oh, Buzure, sikia nikwambie. Wewe unaweza kuwa naye yule demu, sawa?
Kweli mimi nikimwona namuita shemeji tangu siendi tena.
Mimi nakuachia. Naondoka Buzure.